Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu zangu watazamaji katika kipindi chenu cha Uliza Ujibiwe. Kama kawaida yake ni kipindi ambacho kinatupa fursa ya kukumbushana, fursa ya kuambiana, fursa ya kuelekezana. Ni fursa ambayo tunatakiwa tuitumie vizuri kadiri Allah atakavyotuwezesha. Kipindi chetu cha leo kama kawaida tutakianza na maswali ambayo yalibaki katika kipindi kilichopita. Lakini kabla hatujaanza kuingia kujibu maswali, tuna wajibu tena wa kukumbushana kuhusiana na swala la simu. Kila mmoja anatakiwa awe na mchango wa kuhakikisha kwamba kipindi kinakwenda vizuri na watu wanaelewana, na wala sio mtu kuvuruga mawasiliano kiasi ambacho watu wakashindwa kuelewana. Na ni kitu kidogo tu ambacho kinatusababishia wakati mwingine mawasiliano yetu yanakuwa ya hovyo, ni pale mtu anapozungumza na simu huku TV iko na sauti ya juu kiasi ambacho sauti ya kwenye simu na sauti ya TV zinaingiliana pamoja, mawasiliano yetu yanavurugika. Kwa ni vizuri ndugu zangu, mtakaopata fursa ya kupiga simu mjitahidi kuwa mbali na TV au kuondoa kabisa sauti ya TV. Swali la kwanza ambalo nitapata fursa leo kujibiwa ni swali la Ummu Talali. Ummu Talali alituuliza swali ya kwamba mtu kwa mfano Muislamu anaumwa, ugonjwa wake huu kaenda kuushtaki kwa madaktari. Madaktari baada ya kusikia maelezo na kufanya uchunguzi kwa mujibu wa fani yao wakampa dawa. Lakini dawa hizi alizopewa huyu mgonjwa akizimeza usiku zinamfanya alale mpaka alfajiri inampita. Sasa mgonjwa anabaki kwamba afanyeje? Aziache hizi dawa au afanye nini? Hapa kwanza naomba tuambiane kwamba katika Uislamu kauli ya daktari ina thamani sana, kwa sababu ni kauli ambayo inatokana na ijtihadi ya kielimu, na Uislamu unathamini elimu. Kwa hiyo kauli ya daktari ikitoka, sharti tu ni moja, daktari, masharti mawili. Daktari atakayetoa kauli ambayo Waislamu wanalazimika kuifanyia kazi na kutoiacha, kutoikhalifu, kutopingana nayo, ni daktari sharti ya kwanza awe muaminifu katika kazi yake, lakini ya pili awe mweledi katika fani yake. Akiwa daktari huyu ni mjuzi, mtaalamu anayekubalika, ametimiza vile vigezo vya fani hiyo kwa wenye fani, kwa wenye fani wanavijua, na hata serikali nafikiri ina utaratibu wake wa kuwatambua watu waliofikia daraja ya kukubalika. Mtu aliyefikia katika daraja hiyo alafu akawa muaminifu. Daktari muaminifu ni yule ambaye anazungumza kwa mujibu wa fani yake bila kushawishika na kitu kingine chochote kutoka nje. Kuna watu pamoja na fani zao hizo, lakini unamkuta anaweza akasimamia msimamo ambao si sahihi, hata yeye mwenyewe anaujua kwamba msimamo huu si sahihi, lakini tu kwa sababu kuna malengo fulani, ima malengo ima ya kisiasa au ya kiuchumi au hata malengo mengine ya hovyo hovyo tu, anasimamia malengo pamoja kwamba jambo hilo linakwenda kinyume na utaratibu wa fani yake unavyomtaka. Huyu si mwaminifu. Daktari atakayejulikana, Waislamu wakamjua kwamba daktari fulani hana uaminifu, huyu hata akitoa kauli ya kidaktari, ikiwa kauli hii itamkwaza Muislamu katika mambo yake ya kidini, Muislamu haruhusiwi kuifuata kauli hii mpaka aithibitishe kwa madaktari wengine ambao ni waaminifu. Kwa msimamo huu wa Uislamu, maana yake ni kwamba huyu ndugu yetu aliyepewa dawa, kwanza anatakiwa ajue aliyempa dawa hizi ni daktari ambaye ana sifa hizi mbili. Kama daktari huyu anazo sifa hizi mbili, hapa kuna njia ya pili inakuja. Njia ya pili, wakati mwingine daktari ni mwaminifu, daktari ni mweledi katika fani yake, lakini sasa anaweza akawa katika yale matibabu kuna matibabu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Yeye kifani yake na akaona kwamba ni vizuri kumchagulia mgonjwa wake njia hii bila kujali au bila kujua kwamba hii itamuathiri vipi katika utaratibu wake mwingine wa kimaisha huyu mgonjwa. Hapa daktari huyu ana uwezo wa kumbadilishia matibabu mgonjwa huyu. Kwa hali hii, mgonjwa akiona hali kama hii aliyoitaja Ummu Talal, inabidi arudi kwa daktari wake kwanza, amwambie daktari, dawa ulizonipa zinanifanya 1, 2, 3, zinanikosesha jambo fulani ambalo kwangu la lazima. Daktari akimwambia basi samahani, nitakubadilishia matibabu, hapo itakuwa sawa sawa. Atabadilisha matibabu ili asikose swala ya asubuhi. Lakini daktari akisema kwamba hakuna matibabu zaidi ya hayo, hapa ndugu yangu utakuwa wewe ni maadhur katika jambo hili la swala, kwamba umepewa udhuru wa kisheria kwa sababu kujitibu ni jambo la lazima. Dawa hizi jitahidi kadiri ya uwezo wako, ikiwezekana kuamka sawa, ikishindikana pale utakapoamka ndio hapo hapo uswali swala ya asubuhi bila kuichelewesha. Pale utakapoamka, kama unaamka saa 12 basi ukiamka tu jambo la kwanza anza kuswali. Kama unaamka saa 3 ukiamka tu anza kuswali. Sababu kwa mfano kuna watu wakati mwingine Mwenyezi Mungu kawapa mtihani wa magonjwa yanayohusiana na akili. Watu hawa lazima ameze dawa kila siku usiku, na akizimeza hizo dawa kuna masaa kadhaa ya kulala huyu mtu kwa mujibu wa hiyo dawa jinsi inavyomlaza. Na tayari wakati mwingine muda ushapangwa kwamba dawa hizo zimeze time fulani. Kwa hiyo akizimeza time fulani, maana yake ataamka time fulani, na hakuna matibabu mengine zaidi ya haya. Kwa hiyo inabidi tu ameze dawa hizi, pale atakapoamka ndio ataendelea kuswali swala yake asubuhi, na insha Allah hatakuwa na matatizo yoyote. Baada ya swali la Ummu Talal linakuja swali la dadangu Aisha. Dadangu Aisha jana ametusomea, juzi katika kipindi kilichopita alitusomea aya mbili. Aya ya kwanza ni ile ambayo imeleta ufaradhi au ulazima wa ibada ya saum, na aya ya pili ni ile. Ndugu yangu Abubakar, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Vipi hali yako ustadh?
Alhamdulillah, Sheikh Abubakar, karibu.
Asante sana. Ustadh, mimi nina maoni na nina swali.
Naam, maoni?
Maoni la kwa na mimi naonelea hichi kipindi sisi saa nyingine kuna maswali yetu tuwauliza tuwayakosa kutokana na mipango ya kikazi na kimaisha.
Ndio.
Sasa ningelipendelea kama hivi vipindi vingine vinavyorudiwa rudiwa yale marudio, na hichi kipindi hichi pia kiwe cha rudiwa kwa muda mwingi, sababu kama kuna swali langu liliuliza wiki iliyoisha, pengine wiki kesho ulijibu na mimi niwe niko kazini sikulipata. Sasa hichi kipindi kikiwa kina marudio marudio, itakuwa kwa pengine lile swali nitalipata na nitalisikiza lile swali la jawabu lake.
Ndio, ndio.
Kama kuna maswali yangu mengi niliuliza na sijapata majibu yake kutokana na time ya shughuli na ya kikazi.
Ndio, ndio.
Sasa swali langu la kitambo ambalo niliuliza, je, naweza kuoa ndugu wawili kwa pamoja?
Ndio.
Ama nimeoa mke, yule mke akafariki, nikamwoa dadake kwa ajili ya kwa nia yangu kubwa ni wale watoto, vile yule ni dadake niyo anaweza kuishi naye,
Ya kwanza ni kwanza kuoa dada wawili kwa pamoja.
ama ya kuoa dada wawili kwa pamoja,
Ehe.
na ama Ama nioe wa kwanza pengine alafu akafariki yule mke, nimuoe dadake?
Nimekuelewa.
Hilo ndio swali langu.
Nimekuelewa Bwana Abubakar.
Shukran.
Shukran jazila. Aya ya kwanza inasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Dada Aisha akashika hapa kutiba alaykumus siyam. Halafu kuna nyingine imekuja inasema kutiba alaykumul qital. Tofauti yake ni nini? Aya hizi mbili zina tofauti gani? Dada Aisha hakuweka wazi tofauti gani yeye anayoitaka. Lakini dada Aisha kabla ya swali hili huko nyuma aliuliza swali la jihadi kwamba je, wanawake wanaruhusiwa kuingia katika jihadi, kwa maana kwamba kushiriki katika kupigana katika mapambano ya Waislamu na maadui zao, kwa lugha maarufu jihadi. Sasa baada ya kujibu kwamba wanawake wao hawana ulazima wa kwenda kwenye jihadi ila katika hali fulani fulani ambazo tulizieleza katika kipindi hicho, nafikiri kipindi kilichofuata ndio akaja na swali hili. Swali hili likileta picha kwamba Ukhti Aisha anajaribu kufananisha, mbona huku kutiba alaikumus siyam halafu ikawa wanawake na wanaume wote ni lazima kufunga, halafu huku kutiba alaikumul qital lakini ikawa ulazima wa vita, ulazima wa jihadi ni kwa wanaume, kwa wanawake haupo. Tofauti iko wapi hapo wakati aya zote ni kutiba alaikum na huku kutiba alaikum? Hawa, asalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam dada.
Naam.
Alhamdulillah.
Sio na swali.
Ndio.
Naam. Swali langu.
Naam.
Mume ana mke na watoto. Alafu huyu bwana naye milki.
Mume amefanya? Samahani dada hao.
Mume iko na mke.
Ehe.
Mume iko na mke na watoto.
Ndio.
Alafu huyu mume ana milki.
Ana?
Unanisikia shehe? Huyu mume ana milki, yani ana milki ya. Iko na milki katika mali yake.
Ndio.
Ana mali yani.
Ndio, ndio.
Alafu huyu bwana anataka kuoa mke wa pili. Akitaka kuoa mke wa pili, huyu bi mkubwa anamwambia hivi, ukitaka kuoa mke wa pili, hizi mali tulitafuta mimi na wewe. Niandike iko mimi na wanangu. Huyo mwanataka kuoa mtatafuta vyenu. Huyu bwana kwa kuwa anataka kuoa, anamkubalia mwanamke, anafanya nini? Anamwandika iko ile mali yote. Nitakukumbusha hapa serikali yetu hapa shehe, mwanamke mkienda kuandika serikalini, huyu bwana akifa, yani hata mama wala baba wa mume hawana haki ya kupata hata sindano katika mali ya mtoto wao. Sasa huyu bwana anakufa kabla hajapata vya huyu bi mdogo na watoto wake. Sasa dini hii itachukulia hukumu gani huyu mama na watoto wake, huyu bi mdogo? Na hali ya kuwa tunaambiwa kama akifa mmoja wenu, kama aliacha usia mbaya, dini inabadilisha ule usia. Sasa huyu bwana ameenda kumwandikisha huyu mwanamke, anajua fika, kwa sababu hakuna mtu ataenda kusema mbele ya mahakama ya Mungu kuwa sikusiaga wala sikujua kwa hii karne yenye tuko yemo. Sasa huyu baba hukumu yake ni nini? Ama huyu mama na watoto wake wataishi aje? Hatima yao ni aje? Sheria ya dini itachukua uamuzi gani? Na huyu bwana alifanya haya mambo anayajua. Je, sheria ya dini itabadilisha huyu usia ama itakuwaje? Swali langu ni hilo.
Nimekuelewa dada. Hawa. Kwa hiyo ndugu yangu Aisha, kwa ufupi kabisa naomba nikufahamishe kwamba kwanza inatakiwa ufahamu kwamba Qur'ani imeshuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye kapewa jukumu la kuifafanua Qur'ani, na katika kufafanua Qur'ani pia Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuachwa azungumze kwa mujibu tu wa anavyoona yeye, bali kulikuwa na aina nyingine ya wahai unaoshuka wa kufafanua Qur'ani, ndio inaitwa sunna. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anayozungumza hazungumzi kwa matamanio yake, anazungumza kwa mujibu wa wahyi anaoteremshiwa. Kwa hiyo hata yale ambayo Mtume alikuwa akiyazungumza Kufafanua Qur'ani ilikuwa si ya kwake yeye binafsi anavyopenda yeye kwa mapenzi yake, bado ilikuwa ni mlolongo tu wa wahi, isipokuwa tu kuna tofauti kati ya wahi wa Qur'ani na wahi huu mwingine. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye ambaye alitoa ufafanuzi wa hizi aya mbili. Aya ya kwanza ikawa kutiba alaikumus siyamu, Waislamu wote wanatakiwa wafunge, wanawake kwa wanaume, hawatoki hapo ila wale waliotajwa katika mafundisho kwamba wanaweza kutoka. Na ndiye huyo aliyefafanua kwamba jihadi ni kwa wanaume na sio kwa wanawake. Ukishajua mambo haya hakuna swala tena la kushangaa kwa nini huku iwe hivi huku iwe hivi. Mfafanuaji wa wahi, mfafanuaji wa Qur'ani ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo alivyofafanua. Wanawake wa Kiislamu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipata na wao ghera, walipata yani kama wivu vile, na wao wanataka wapate thawabu nyingi ambazo walikuwa wanazijua kwamba zinapatikana katika jihadi. Na kwa nini jihadi inakuwa wanaume watupu? Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Majibu ya Mtume akawaambia kwamba nyinyi jihadi yenu ni hija na umra, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo masala haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshayafafanua dadangu Aisha, wala hayana utata. Lakini kama tulivyoeleza katika kipindi kilichopita, hali hii ya mwanamke kuambiwa kwamba kwake si wajibu kuingia katika jihadi ni ile jihadi ambayo inapangwa katika mazingira ya kawaida. Kumetokea hali inayolazimisha jihadi, imamu au kiongozi wa Waislamu akawaambia Waislamu kuna haja sasa ya kupambana dhidi ya maadui hawa. Watu wakapanga mipango, hapa wanatoka wanaume kwa ajili ya jihadi. Wanawake wakitoka watatoka kwa kazi maalum zinazoendana na hiyo jihadi, kwa maana kwamba wao pia jihadi ipo, lakini sio ile ya kupambana, sio ya kuingia katika uwanja wa kivita. Zinatofautiana daraja. Lakini pia wanawachuoni wanatufafanulia hapa, kuna hali ambazo wanawake nao wanaweza kuingia katika mapambano. Kuna hali ya kuvamiwa, miji ya Waislamu imevamiwa, yoyote mwenye uwezo kubeba silaha anatakiwa atoke ili apambane, akiwa mwanamume akiwa mwanamke. Hapa hakuna tena kuulizana. Au watu wanawake wametoka na mujahidin, wamekwenda kule, kazi yao wao ni kutoa huduma kwa wale mujahidin. Hali ikawa mbaya kwa mujahidin, watu sasa wanakwisha. Wanawake wapo, wanawake na wana uwezo wa kubeba silaha, wanaruhusiwa kubeba silaha na kuingia ili kuokoa umma. Katika mazingira haya mwanamke anaingia katika jihadi, lakini asili ya jihadi mwanamke haingii kwenye jihadi ya mapambano moja kwa moja. Anaingia kwenye jihadi kwa maana nyingine za kijihadi, kama hivi kuwahudumia mahujaji na mambo mengine. Na jihadi zile nyingine tulizozitaja ambazo tunasema kwamba zinaingia katika maana pana ya neno jihadi, kupigania Uislamu kwa mali, kupigania Uislamu kwa elimu, kupigania Uislamu kwa nguvu zako nyingine za ujenzi za nini. Hizi wanawake na wanaume ni sawa. Mwanamke akatoa mali yake kwa ajili ya kupigania Uislamu na mwanamume akatoa mali yake. Hapa hakuna tofauti. Tofauti inakuja swala la mapambano na katika mazingira ya kawaida. Ama mazingira ya dharura pia hakuna tofauti, watoto wanaingia. Kwa hiyo dadangu Aisha, naomba hili jambo ulifahamu vizuri, lisije, kwa sababu katika masala ambayo sasa hivi yanatuvuruga sana ni masala ya jihadi. Kila mmoja anazungumza kivyake kuhusu swala la jihadi, kiasi ambacho yani limekuwa hili neno sasa hivi limekuwa kama ni kitu kinachopambanua Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Unapewa swali ili uangalie kwamba wewe ni Muislamu au unapewa swali la jihadi. Kwa bwana shekhe, jihadi vipi? Unaangaliwa kwamba huyu ni shekhe wa Kiislamu au ni shekhe wa nini. Sasa hivi si sahihi. Inatakiwa jamani, kila kitu tukiangalie mtazamo wa masala yote, lazima tuyatazame kwa mujibu wa mafundisho sahihi tuliyoyapata, na sio kuangalia kwa mitazamo yetu sisi kama tunavyotaka. Asalamu alaykum ndugu yangu Idris. Samahani, simu yake imekatika. Ndugu yangu Idrisa ambaye alikuwa anapiga simu naye katika wiki iliyopita ana maswali yake. Idrisa huyu ni wa kutoka Sudani ya Kusini. Huyo aliuliza maswali haya ambayo tunataka kuyajibu sasa hivi. Ndugu yangu Idrisa, maswali yake kama tulivyosema juzi ni maswali tata yani. Anasema kuna mtu kwa mfano, yani kuna mtu ana wake wawili lakini yuko mbali na wake zake, na kila mke yuko sehemu yake tofauti. Idrisa, asalamu alaikum. Idrisa, punguza sauti ya TV yako ndugu yangu.
Asa.
Naam.
Hello.
Nakupata.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hapa ni Aziz kutoka Kenya, si Idris.
Aziz.
Naam, naam.
Naam, karibu Aziz.
Nilikuwa nauliza masuala ya mambo ya kupaka hina.
Kupaka hina.
Kuna hina kupaka na kuna hina kuchora. Sunna ni ipi sasa? Ni kupaka ama ni kuchora?
Nimekuelewa.
Naam.
Nimekuelewa.
Maanake wakati wa Mtume walipaka ama walichora?
Nimekuelewa bwana Aziz.
Shukran, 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 jazakallah.
Swali jingine? Okay.
Wallahi sina nijibu hilo mwanzo.
Insha Allah. Naam. Bwana huyu ni bwana Azizi aliuliza swali sasa hivi. Bwana Idrisa yeye anasema mtu ana wake wawili, mmoja yuko kwake, mmoja yuko kwake. Yaani kila mmoja yuko sehemu tofauti na mwenzake. Na mume naye pia yuko sehemu tofauti na wake zake. Wakati wa likizo hii anakwenda kwa mke huyu, na wakati wa likizo hii anakwenda kwa mke huyu. Lakini sasa kuna masala ambayo yameingia hapa mengine. Anasema kwamba mke mmoja katika hawa wawili, mmoja amepangiwa nyumba na mumewe, na mmoja anaishi kwa wazazi wake. Kwa hiyo huyu ambaye anaishi kwa wazazi wake anapata matumizi tu, na huyu anayeishi kwenye nyumba yake ambayo amepangishiwa na mumewe anapewa pesa za pango na pesa za matumizi. Sasa je, hapa uadilifu upo? Kwanza ndugu yangu Idrisa, ili jibu kipengele cha kwanza cha swali hili kwamba mume yuko mbali na wake zake wawili na kila mmoja yuko sehemu yake, na kwenye likizo hii unakwenda kwa huyu na likizo nyingine unaenda kwa huyu. Sijui likizo zako zinachukua muda gani ndugu yangu mpaka kugawa kwamba likizo hii kwa huyu, likizo hii kwa huyu. Kwa sababu hawa wanawake wawili wote kila mmoja ameshakaa muda mrefu akiwa mbali na mumewe. Halafu likizo unakuja una likizo nzima unaimaliza kwa mmoja, ule mmoja tena aje asubiri tena kipindi kingine kama hicho alichosubiri wakati huo, ndio aje apate likizo nyingine. Sijui likizo yako unapata baada ya mwaka au baada ya miaka miwili. Kwa kusema kweli, hii itakuwa ni mateso makubwa sana kwa hawa watu. Fikiria mtu unaweza kumwacha miezi miwili, mitatu, minne, mitano mpaka 9, na inakuwa balaa, kwa sababu muda ulioruhusiwa na Uislamu ambapo mwanamke anayo ruhusa ya kudai haki yake ni miezi 4. Baada ya miezi 4 mwanamke anayo ruhusa kusema bwana, kama huwezi kuja nipe talaka, na wala hapati madhambi kwa hilo. Miezi 4. Sasa sijui ndugu yangu unakaa miezi mingapi, halafu upate likizo yote ukaimalize kwa mtu mmoja. Hapa nafikiri itakuwa si sawa sawa. Ni kupanga mipango yako Bwana Azizi, katika likizo yako hiyo unayoipata, hebu kila mmoja apate sehemu ya likizo yako, ili kila mmoja umpunguzie ule upweke, angalau utaweza kumpa nguvu ya kuweza kusubiri tena kwa kipindi kingine. Lakini umuache tena kipindi kingine kirefu kama hicho, kwa kusema kweli utakuwa umempa mtihani mzito, na mtu kumpa mwenzake mtihani wa namna hiyo kusema kweli ni jambo ambalo haliruhusiwi. Ama swala la huyu anaishi kwa wazazi wake, huyu amepangiwa nyumba, amepangishiwa nyumba, hapa kuna mambo mengi yanayoingia hapa. Jambo la kwanza lazima tujue kwa nini huyu kapangishiwa nyumba, kwa nini huyu anaishi kwa wazazi wake. Kama itakuwa ni makubaliano Kwamba huyu ameambiwa na mumewe kwamba bwana, pengine kwa sababu si rahisi kwamba wote amewaoa kwa siku moja. Inawezekana huyu aliyepangishiwa nyumba aliolewa kabla, huyu ambaye bado hajapangishiwa nyumba ameolewa baadaye. Sasa kutokana na hali ya mume akamwambia, bwana subiri, inabidi uishi kwa wazazi, ni acha nijipange kidogo, mambo kama hayo. Lakini kama itakuwa tu mwambie bwana mimi sina hela, alafu yule kule anampangishia nyumba, huyu hampangishii nyumba, bwana wewe tafuta hata kama kwa wazazi wako, nenda tukaishi, tutaendelea hivi. Hii kwa kusema kweli itakuwa ni tatizo. Uadilifu hapa utakosekana, kwa sababu moja katika masala ya muhimu na ya dharura kwa mke ni kuhakikisha kwamba mke anapata sehemu ya kuishi inayofanana na hadhi yake, kama mume ana uwezo. Kama mume hana uwezo huu wa kuitimiza hiyo inayofanana na hadhi yake, basi atatimiza ile ambayo ana uwezo nayo, lakini mradi na mke naye awe na sehemu yake ya kuishi, kila mmoja. Lakini kama ni swala la dharura la kutokuwa na uwezo na ukakubaliana na mwenzako kwa mazungumzo mazuri, hii haina matatizo na hapo uadilifu hautatetereka. Lakini ikiwa kinyume chake, kusema kweli uadilifu utakuwa haupo. Swali jingine la bwana Idrisa anasema kwamba mume ana wake wawili, mmoja mume akienda kwake anamfurahia sana na anamfanyia mambo mengi mazuri ambayo mume anamfurahisha, lakini akienda kwa mwingine basi ni ile amekuja tu mume afanyeje basi, kama kumpikia mwekee hapo, kama kufanyaje, lakini hakuna yale mambo yanayofanywa kwa maksudi ya kumridhisha mume, kiasi ambacho mume anavutika zaidi na hii una huu upande wa pili ambao anafanywa mambo mazuri. Na huyu mke huyu ambaye anafanya mambo mazuri huwa pia anampigia pigia simu mumewe na kumuuliza hali na kumwandikia message nzuri nzuri za kumliwaza na nini. Huyu mwingine hana cha message, hana cha simu, hana cha nini. Juma, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Juma.
Nilikuwa na swali, swali lenyewe ni kama ifuatavyo.
Ndio. Ndio. Naam.
Nabii
Nabii?
Adam,
Ndio.
Qur'ani kisha na kalamu.
Qur'ani?
Nilitaka kujua kipi Qur'ani na kalamu. Nilitaka kujua kipi kilianza
Kilianza kufanyaje?
kuwepo, tuseme
Yaani Adamu, Qur'an na kalamu, sio?
ya Qur'ani, nabii na.
Naam, ndugu yangu simu yake imekatika kabla swali lake halijaisha, lakini inaonekana kama vile limeeleweka. Kwa hiyo mke huyu ambaye anafanya mambo mazuri kwa mumewe, mume anavutika kiasi ambacho naye mume naye anapiga sana simu kwa huyu na kuzungumza naye kwa sababu anajisikia vizuri. Huku kwingine akipiga labda kwa wiki mara moja kusalimia tu mmeshindaje na nini, basi hana ile shamra shamra kama anazozifanya huku. Hapa je, uadilifu nao ukoje? Ndugu yangu Idrisa, ndio maana akasema maswali yako ni magumu kusema kweli. Kwanza, maisha ya ndoa ni maisha ambayo yana mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, kuna haki. Haki ambayo ina kinyume chake kuna wajibu, au haki na wajibu zinaangaliana hivi. Wewe una haki zako unatakiwa uzipate, na wewe una wajibu wako ambao unatakiwa utekeleze. Sheikh, asalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Alhamdulillah, dada Sheikh, karibu.
Alhamdulillah. Asante. Mi na ombi langu
Naam.
nasema hivi, unapotoa swali unafahamisha sana kiurefu, inakuwa time kidogo.
Ndio. Kwa nifanye kwa ufupi, sio?
Ewa, kwa ufupi.
Insha Allah.
Alafu na nani Abdallah Nani Abdallah Dris sijui yuko wapi? Abdallah Chembea.
Abdallah yupo?
Simuoni siku hizi.
Insha Allah utamuona kwenye vipindi vingine vijavyo insha Allah.
Inshallah.
Inshallah.
Shukrani.
Okay, shukran jazila.
Asante.
Okay. Kwa hiyo mtu anatakiwa atekeleze wajibu wake na huku apate haki zake. Halafu katika masala haya ya haki na wajibu kuna masala ya ziada. Masala ya ziada ni kila mmoja kujitahidi kufanya zuri la kumpendezesha na kumridhisha mwenzake. Ya ziada, mambo ambayo kawaida yake ni kujenga mapenzi na kuyaimarisha mapenzi yaliyopo. Haya, mtu binadamu yoyote akifanyiwa mambo haya lazima mapenzi yake kwa huyo mtu yataongezeka. Hana hiari, awe mume awe mke, achilia mbali wanadamu, hata mnyama ukimfanyia hivyo lazima atakupenda. Sasa kwa ubinadamu moja kwa moja mtu akifanyiwa vitu hivi lazima atafurahia huu upande unaomfanyia hivi. Lakini sisi sasa katika Uislamu swala la uadilifu ni zile wajibu. Ule wajibu wako mume kwa mkeo, kila mke lazima umtekelezee kama inavyopasa, sio upunguze kumtekelezea mke haki zake kwa sababu eti yeye hakufanyii mambo mazuri kama unaofanyiwa na fulani. Hapana, huu ni wajibu wako wewe kumtekelezea huyu mwanamke haki zake, japokuwa kimoyo, ndani ya moyo lazima furaha huku itaongezeka zaidi unakofanyiwa mambo mazuri. Na hili ndilo jambo ambalo hakuna anayeliweza kuzuia furaha yako, kuzuia hisia zako za kuona raha kwa yale mazuri unaofanyiwa. Hakuna anayeweza kuzuia kwamba nisifurahi huyu anavyonifanyia, haiwezekani, lazima utafurahi. Lakini sasa katika wajibu lazima kila mmoja umtekelezee haki zake ambazo zote ni wajibu kwako. Huyu mtekelezee haki zake na huyu mtekelezee haki zake, na wala hizi haki zisipunguzwe kwa sababu ya mtu eti hafanyi, yani hakufurahishi zaidi kuliko mwingine. Mimi nafikiri niishie hapa. Dada Sheikh ameniambia nifanye kwa ufupi. Ama masala ya ndoa za wasiokuwa Waislamu ambao wameoana kabla hawajakuwa Waislamu, halafu baadaye wakaoana, wakaslimu na wakawa na watoto, na ndani ya Uislamu wakachelewa kufunga ndoa mpaka wakapata watoto wengine ndani ya Uislamu nje ya ndoa. Je, nini hukumu ya watoto hawa waliopatikana? Hapa ndugu yangu Idrisa kwanza alizungumzia swala la kwamba hata hawa watu katika dini yao kule hawakuoana. Ikiwa hawakuoana hawa watu katika dini yao na katika Uislamu vile vile watahesabiwa bado hawajaoana, na watoto wote waliowazaa katika kipindi hiki wamewazaa nje ya ndoa, na hukumu zake itakuwa ni hukumu za watoto wa nje ya ndoa. Ama kama hawa watu walioana kwa mujibu wa sheria ya dini yao, na ikawa katika ile ndoa hakuna jambo linalopingana na sheria za Kiislamu, kwa maana pengine katika dini kuna dini za watu wengine watu wanaweza kuoana mtu na dadake. Sasa hii ndoa ya namna hii katika Uislamu hii inavunjwa, haiwezi kukubalika. Lakini mtu ameoa mke wa kawaida ambao katika Uislamu anakubalika mtu kumuoa huyu na akaoa kwa sheria zao, kwa mujibu wa sheria ile ya dini kule alikokuwa, hasa ya Ahl Kitabi, yani Wakristo na Manaswara, kwamba ndoa yao inakubalika kwa mujibu wa sheria zao. Hawa wakislimu hawafungi tena ndoa nyingine, na watoto wao pia wanakuwa ni watoto wao wale waliowazaa katika ndoa ile na hata wale watakaowazaa katika Uislamu. Ama wale wengine ambao sio Ahlul Kitabi, sio Wakristo wala sio Mayahudi, hawa jawabu lao nitakuja kulitoa siku nyingine, kwa sababu kuna maneno mengi ambayo yanahitaji kidogo kuyafanyia uhakiki. Kuna maneno mengi ya wanaochuoni katika masala haya. Nafikiri zaidi ya nusu ya swali la swali la Bwana Idrisa la mwisho tumelijibu. Kipande kilichobaki inshallah naweza tukakiangalia kesho. Ummu Muhammad yeye anasema kwamba mtu anafanya kazi benki, benki sio ya Kiislamu. Pesa anayoipata anamhudumia baba yake. Je, inafaa? Kwa kusema kweli, mtu yani swala hili kwamba anafanya kazi benki, mara nyingi mimi napenda kulikwepa kwa sababu masala haya kidogo yana utata. Baadhi ya wanaochuoni wanasema kwamba watu wanaofanya kazi benki za riba wote bila kujali anafanya kazi wapi, pesa zao zinaingia katika uharamu wa riba, kwa sababu wote wanakula katika pesa. Lakini wengine wanasema hapana, anayefanya kazi kwenye eneo lile ambalo linahusika na riba ndio pesa zake anazozipata zitakuwa za riba. Anayefanya kazi sehemu ambayo haihusiani na ile mikataba ya riba, yeye itakuwa pesa yake ni halali. Sasa msimamo huu mimi naupendelea zaidi, kwamba mtu ambaye anafanya kazi nje ya ile mikataba ya riba, huyu hakuna sababu ya pesa zake kuwa ni za haramu. Sasa huyu bwana anayefanya kazi benki ataangaliwa anafanya kazi wapi, anafanya kazi katika kitengo kipi, anahusikaje yeye na hii mikataba ya riba. Kama anahusika moja kwa moja, maana yake pesa zake ni za haramu. Kwa hiyo inabidi huyu ajitahidi, atafute njia halali, na wala si vizuri mtu kujitafutia hoja zisizokuwa za msingi, kwa sababu hizi hoja siku ya kiyama zitakwenda kuisha. Sijui utasema vipi mbele ya Mwenyezi Mungu. Hoja vinginevyo labda kuwe ijtihadi hasa ya wanaochuoni ambao wametoa fatwa ambayo inakubalika, yani masala yawe yana kauli za wanaochuoni, lakini hoja tu za kiakili akili hizi kwa kusema kweli ni kujitafutia tu hoja za hapa duniani, lakini mwisho si hoja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Mwana Mwinyi, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako Shekhe?
Alhamdulillah, Mwana Mwinyi, karibu.
Shukran. Mimi Shekhe na swali.
Naam.
Ni watu husema kuwa mtu akiolewa, mfano mume aoe mke wa kwanza aoe mke wa pili au wake wa nne, baadaye anapofariki ni wenyewe asema kuwa kesho akhera kwa Mwenyezi Mungu atakwenda akawa aliishi kwa wema, tena akaishi kwa wema wote kwa pamoja. Sasa swali langu la jana hapa, ikiwa ni mimi mke naolewa, ule mke wangu aje, ule mume wangu aje afariki, akishafariki mimi nitake tena niolewe tena, mume wangu aje afariki tena, ule mwingine tena hivyo hivyo endelee. Je, kesho akhera Mwenyezi Mungu atanipatia wote niliokuwa niko nao na naishi nao kwa wema, ama ni vipi? Swali langu ni hilo, naomba unisaidie inshallah.
Inshallah Mwana Mwinyi, nimekuelewa sana inshallah.
Sawa, salam.
Okay. Naam. Kwa hiyo swali la Umu Muhammad kuhusiana na masala ya benki ni kwamba huyu mtu ambaye anafanya kazi na anahusika kabisa na riba, so kweli inabidi atafute njia za kutafuta kazi nyingine ili aweze kuepukana na uharamu huu wa riba, ili aweze kumhudumia baba yake kwa riziki ambayo itakuwa ni ya halali. Dada, kuna swali la dada yetu mwingine ambaye jina lake kidogo limenini, azungumzia kuhusiana na mtu ambaye ana swali alafu akawa anasoma sura anairudia rudia, kwa maana kwamba labda anapata tabu kwamba anataka kuisoma ile sura ilivyokuwa sahihi. Je, swala yake inaswihi? Atapata au anapata tabu, swala yake itaswihi? Na je almuhimu swali hili la dada yetu ni kwamba mtu ambaye anaswali na ikawa anasoma Qur'ani na ndani ya swala yake Qur'ani ile anayoisoma, ile sura aliyoichagua au aya alizozichagua zinamsumbua, anazisoma kwa shida. Hapa kuna hali mbili. Hali ya kwanza ni kwamba aya anazifahamu na amejifunza, lakini bado hajazizoea kiasi ambacho akizisoma anapata tabu kidogo katika kuzitamka, lakini hazikosei. Huyo hana matatizo, ataswali swala yake mpaka atamaliza. Hiyo tabu inaingia katika ile aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu anayesoma Qur'ani huku anapata tabu, anataka kuisoma kama inavyotakiwa, anapata malipo mara mbili, malipo ya kusoma na malipo ya tabu.
Lakini kama mtu atakuwa anaisoma sura haifahamu, hawezi kuzisoma zile aya alizozichagua kiasi ambacho anazikosea, huyu mtu atakiwa aziache hizi, asome aya nyingine ambazo hawezi kuzikosea, ili hizi ambazo anazikosea ajifunze kwanza mpaka aziweze ndio aweze kuzisoma. Kwa sababu Muislamu huruhusiwi kuikosea Qur'ani, kwa sababu unapoikosea kosea Qur'ani kiasi ambacho unaweza ukabadilisha maana, wakati mwingine ikaleta maana nyingine, na hasa ikiwa ndani ya swala. Kosea kosea huku kosea katika kujifunza, usikosee kosee katika swala, kwa sababu katika swala huku katika utendaji. Kwa hiyo jitahidi unazozisoma ndani ya swala ni zile ambazo tayari umejifunza, unazisoma. Kwa hiyo hata kama utapata tabu, sio tabu ya makosa, ni tabu tu ya kwamba uziweze kuzisoma mpaka kuzimaliza. Nafikiri pamoja kwamba swali lake limeishia njiani, lakini nafikiri ili jawabu insha Allah litakuwa limesaidia. Sijda tilawa ni mara ngapi? Na je, mtu anayefanya hii sijda tilawa atatoa salamu? Sijda tilawa ni mara moja na hakuna salamu. Unasujudi sijda moja, hakuna salamu. Abu Bakari kwanza ametoa maoni. Kwanza kujibu maoni yako ndugu yangu Abu Bakari kuhusiana na maswali. Kwanza vipindi vinarudiwa na vipindi vinarudiwa sana. Kuna tatizo moja tu, kwa sababu kuna vipindi viwili hivi vinafuatana leo na kesho, kidogo marudio yake huwezi kuyapata kwa siku za karibuni. Yaani kwa mfano ya leo ni ngumu kuyapata kesho, lakini vipindi